Tunataka tuhakikishe ya kwamba vijana wengi wamejitokeza, wanachukua kura ili wapigie kiongozi kura yule ambaye wanamtaka. Na tunasema tu hii ni activity number 1 ya kuhakikisha kwamba vijana wachukue kura. Number 2 inabaki. Ukishakuwa na number 1 haimaanishi umemaliza. Kuna number 2 ambayo inafaa hiyo kadi ukishachukua ukae nayo, ambayo itatumika tarehe 10 mwezi wa 8. Hapo ndiposa tutaenda kuangalia ni viongozi wagani ambao tunawaweka katika hizo viti. So bunge la mwanadada pia sisi tumeamua wanawake wajitokeze kwa wingi, kwa maana huwa wanasema wanawake ndio huwa wanapiga kura kwa asilimia kubwa kuliko wanaume.
Pia vijana waende wachukue vitambulisho, ziko kwa Huduma Centers, ziko kwa machief na assistant chief kulingana na directives zilitolewa na county commissioner. Wachukue kadi na wachukue vitambulisho vyao ili wakuwe watu wa muhimu katika jamii yetu.
Tukisema kwamba tuko kadi, inamaanisha ni kwamba uko na silaha, na silaha lazima ujitayarishe nayo. So leo hii nahimiza vijana wa Kakamega, nchi mzima, Kenya nzima, wajitokeze, wachukue kadi. Nashukuru IEBC maana wamejitokeza, wako kila mahali kutembea na kuambia vijana kwamba wachukue kadi ndio kutusaidia 2027 tubadilishe uongozi ambao ulipo ama uongozi ambao wewe unataka kuweka kama kijana. Na ufanye hivyo ni lazima uchukue kadi. So pale popote huko leo hii tumekuwa na watu ambao wamekimbia kutoka Majengo kufika hapa Kakamega kuhimiza vijana kwamba unaweza tembea ama ukimbie, kwa sababu muda umeisha. Leo hii tumebakisha siku 3, itakuwa imeisha, na hizo siku zikiisha itaonekana kwamba umefungiwa.
Vijana saa hii ndo wa kumake decisions katika 2027 vile tutakuwa tunapiga kura. So nahimiza watu wote wajitokeze. I really want to thank Kakamega, they are doing good. Watu wanajitokeza, but we want to meet that 100% turnout. Wajiandikishe kama wapiga kura, na ikifika 2027 msikae kwa nyumba, mjitokeze mwende mpige kura.
Tumebakisha siku 2, mwende kwa IEBC mchukue kadi, ndiposa 2027 mchague viongozi ambao ni wazuri. Usipochukua kadi utachukua kiongozi mbaya, utajilaumu. Kusema two term or one term or new term without kadi ni kitu mbaya sana.
Wajitokeze wachukue kura, kwa sababu leo kila kilomita ambayo tumekimbia ni kuhakikisha kuwa kuna kijana yule ambaye hajajitokeza kuchukua kura. Kwa hivyo kila kilomita ambayo tumekimbia, chukua jukumu hilo kuhakikisha kuwa hiyo kilomita ikusaidie wewe ukimbie au utembee ufike kwenye kituo cha kuchukua kura, uchukue kura. Ndivyo itakapofika 2027 tuone ile mabadiliko ambayo unataka. Jambo la pili, mmesema kuwa kuna wale ambao wanataka serikali itoke, wengine wanataka serikali ibaki. Kwa kusema tu hautafanya yale mabadiliko, lazima siku ya kura itakapofika ujitokeza kama kijana, kama mzee, kama mama, kama msichana, upige kura ile.
Tumerani hivyo wananchi wachukue kadi na 2027 tupige kura kwa amani, tusiende maandamano. Maandamano inaharibu mali za watu.
Na pia tumekimbia 40 kilometers kutoka kule Majengo kufika Kakamega kwa ajili ya kurai vijana washike kura na wao wapiga kura, na ishi kwa kushika tu kura peke yake, inaishia pia kwa kutokezea na kupigia kura. So tunataka tubadilishe nchi yetu kwa uongozi na pia kwa mazingira.